Wengi tunamfahamu Mbunge Zungu ambaye ndiye aliyetoa pendekezo la tozo za miamala bungeni, kitu ambacho Watanzania wengi hawakufurahishwa nacho, na kwa bahati mbaya au nzuri bunge liliweza kupitisha pendekezo hilo la Mbunge Zungu. Mbunge Zungu alionekana kuchukiwa na Watanzania wengi sana kuhusu pendekezo alilolitoa bungeni juu ya tozo za miamala. Sasa leo imetufikia taarifa hii mbaya sana kumhusu Mbunge Zungu. Wiki kadhaa zilizoweza kupita tuliweza kuona baadhi ya picha zilizokuwa zikimuonesha Mbunge Zungu akipatiwa chanjo ya Uviko 19 na baadaye ikaonekana kwamba amelazwa. Sasa ni kuombe ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kusudi uweze kupata kujua ni nini kiliweza kuendelea baada ya Mbunge Zungu kulazwa hospitali. Je, aliweza kupoteza maisha au la? Hayo yote utayapata ndani ya video hii, huku ukipewa ufafanuzi mzito na mtaalamu Kigogo kupitia katika ukurasa wake wa Twitter. Sasa Kigogo aliweza kuandika ujumbe mzito juu ya kinachoendelea katika uhai wa Zungu, na ujumbe huo ulikuwa ukisomeka kama ifuatavyo. Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo kiongozi akionekana kuwa anaumwa ama amepata ajali ama amepatwa na shida yoyote ile ya kiafya, basi wananchi hufurahi sana na kusherehekea, kwa sababu viongozi wa Tanzania wanaonekana kuwa ni viongozi ambao wanawaumiza sana wananchi wa Tanzania juu ya yale maamuzi ambayo wanayachukua pasipo kusikiliza ama kusikiliza maoni ya Watanzania, hasa hasa Watanzania wa hali ya chini. Viongozi wengi wa Tanzania wamekuwa ni viongozi ambao wanachukua maamuzi kwa kujiamulia wao bila kusikiliza mapendekezo ya wananchi. Sasa Mbunge Zungu aliweza kulazwa na ilionekana kabisa dhahiri ya kwamba Watanzania wengi waliweza kufurahishwa na suala zima la Mbunge Zungu kuweza kulazwa. Nimeposti picha hii ya Mbunge Zungu na nimekuja kwenu Watanzania kuwaomba muweze kumuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpatia uzima, aweze kupona na aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Sasa baada ya Kigogo kuweza kuandika ujumbe huo, pia Watanzania walipata wasaa wa kucomment ama kutoa maoni yao juu ya ujumbe huo wa Kigogo 2014, ikiwa wengi walikisia ya kwamba huenda akawa amepoteza maisha kutokana na ule ujumbe wa Kigogo, ni kama ulikuwa unaashiria ya kwamba mwamba amekata kamba. Sasa tusome maoni ya Watanzania kwanza juu ya kile ambacho Kigogo aliweza kutweet katika ukurasa wake wa Twitter. Kuna mmoja aliweza kuandika na maandishi ya kucheka, lakini pia akaweka na vimoji vya kucheka pia. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba atuache kwanza, watu wa binafsi hawaombewi shufaa. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba bora Mungu amchukue tu, maana makafiri kama hawa hawatakiwi katika wakati huu. Lakini pia kuna mwingine aliweza kusema kwamba huna kwenu umekuja gombanisha watu. Lakini pia hiyo alikuwa anamwambia Kigogo. Lakini pia kuna mwingine alikomenti na kusema kwamba bara zuri kweli huyo. Lakini pia kuna mwingine aliweza komenti ya kwamba mbona imekaa vizuri au nyie mnaonaje? Yaani anatamani hata Mbunge Zungu aweze kupoteza maisha, kwake ni faraja, ndio maana akaweza kuandika ya kwamba mbona imekaa vizuri au nyie mnaonaje? Lakini pia kuna mwingine aliweza kukomenti na kusema ya kwamba atajua mwenyewe. Lakini mbali na huyo kuna mwingine pia aliweza kukomenti na kusema ya kwamba kwa yale mapendekezo yake ya tozo za simu ambazo zinatubana sisi raia, walahi atawajibika kwa Allah. Lakini pia kuna mwingine aliweza kukomenti na kusema kwamba wanafiki wote hawatoachwa na hukumu ya Mungu. Tuzidi kushtaki kwa Mungu, Mungu atatujibu upesi. Lakini pia kuna mwingine pia aliweza kucomment na kusema kwamba ni bora Mungu achukue pumzi yake kwa maana afe tu. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba Mungu ampe nafuu. Sasa utagundua ya kwamba baadhi ya comment ambazo nimezisoma hapo ni dhahiri ya kwamba wananchi wanachukizwa sana na maamuzi ya baadhi ya viongozi. Pengine maamuzi ya baadhi ya viongozi yanakuwa ni maamuzi kandamizi sana kwa wananchi. Kwa hivyo sometimes wananchi wanakuwa wanachukia ama wanachukizwa na vitendo vya viongozi wao, na sometimes wananchi wanakuwa wanawachukia baadhi ya viongozi wao juu ya yale maamuzi ambao wanakuwa wanayatoa, yanakuwa yanawaumiza wananchi. Kwa hivyo komenti nyingi zimependekeza kwamba ni bora aweze kupoteza maisha tu, kwa sababu wananchi wengi wanaonekana kuwachukia viongozi wao, hata pindi inapotokea labda kiongozi akapatwa na tatizo ama shida, basi inakuwa ni furaha kwa wananchi, kwa sababu wananchi wanakuwa wameumizwa na wanakereketwa katika mioyo yao. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba apambane na hali yake mzee huyo, ndio matunda ya kumtegemea mwanadamu. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba utavuna ulichokipanda. Yaani anampa ujumbe mzee huyu ambaye ni mbunge wa Ilala, mzee Zungu. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba imeandikwa utavuna ulichopanda. Yes, kuna mwingine aliweza comment na kusema kwamba bado jiombee mwenyewe, si ulijifanya huko juu ya sheria. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba aliweza kuandika no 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 no, yani no zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba anatamani mbunge Zungu aweze kupoteza maisha. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya Watanzania juu ya kile ambacho kiliweza kutokea siku hii ya leo kupita katika ukurasa wa Twitter wa Kigogo 2014 juu ya uzima ama uhai wa mbunge wa Ilala ambaye ni Zungu. Sasa ni yapi maoni yako ewe mwana online media? Unaweza kutuachia hapo chini kwenye upande wa comment section. Je, unahisi mbunge Zungu yu hai ama amefariki dunia? Asante sana pia kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tukutane wakati mwingine.